Hii ni Habari Kwanza.
Ifahamu ndege ya Kenya iliyowazingua marubani wazoefu hadi kula mzinga hewani na kuteketeza wote. Imeandaliwa na Dennis Mpagaze, imesomwa na mimi Jimmy Godfrey. Ni ndege ya shirika la Kenya Airways iliyoteketea kwenye mapori ya Cameroon na kutafuna abiria wote wapatao 114 pamoja na marubani wazoefu sana. Kwanza ndege ilikuwa iondoke Cameroon kwenda Kenya saa 5 usiku, lakini kutokana na hali mbaya ya hewa ikabidi ndege zote zisubiri. Wakenya walivyochoka kusubiri uhai, wakala mzinga dakika 2 tu baada ya kuruka. Ripoti zikasema uzembe wa marubani. Taarifa za mitaani zikasema marubani halisi walichinjwa kabla ya ndege kuanza safari, na hivyo ndege ikarushwa na wahuni pamoja na vibaka waliokuwa na lengo baya. Nikaona ni vyema na ni haki nikupe mkanda mzima, alafu na wewe utumie uelewa wako ili kujua ni kweli marubani wa Kenya walikuwa shalo au ni mchezo mchafu ulifanyika ili kulikomoa shirika la ndege la Kenya ambalo lilikuwa linakuja kasi sana Afrika. Kumbuka, za kuambiwa changanya na za kwako. Hawa marubani walirusha ndege kutoka Ivory Coast na kutua salama Douala Airport nchini Cameroon kwa umaridadi mkubwa sana. Halafu wakarukwa na akili hadi kushindwa kurusha ndege na kuua watu wote walikuwa ndani ya ndege hiyo. Siku hiyo anga lilikuwa limechafuka balaa, kulikuwa na mvua nzito iliyoambatana na radi kali. Kama unavyojua tena mvua za Cameroon ni kama za misitu ya Kongo tu. Mvua ikianza kunyesha utadhani ndo mwisho wa dunia bana. Hali hiyo ilifanya ndege hizo kusubiri walau hali ya hewa iweze kutulia. Marubani wa Kenya waliamua kuondoka hivyo hivyo ili wakafie mbele kwa mbele, kwa sababu ngoja ngoja inaumiza matumbo. Marubani wenzao wakavuta subira, hali ikawa fresh, wakaondoka na kufika salama salimini, kwa sababu wahenga walisema chelewa ufike salama. Majira ya saa 6 usiku na sekunde 6 usiku, Kapteni Francis Mbatia Mwamwea na msaidizi wake Pilot Andrew Kiuru Wanyoike wakalirusha ndege hilo la mkopo kutoka Singapore likaanza kupaa kuelekea mawinguni. Walipofika mawinguni, ndege ikaanza kulalia upande wa kulia kama ilivyo kawaida kwa ndege aina ya Boeing. Marubani wazoefu wakashindwa kuliweka sawa ndege hilo. Kapteni Mwamwea akagonga control wheel kulirudisha kwenye mstari ndani ya sekunde 25 likiwa juu umbali wa futi 1000 kutoka usawa wa bahari. Aliachia control wheel na sekunde 18 baadaye akasema okay command, akidhani amemwambia pilot Wanyoike aiweke ndege kwenye automatic, yani iwe kwenye autopilot ili ndege ijiongoze yenyewe. Kumbe hakuna, dogo hakuiweka bwana. Ndege ikawa free tu, haikuwa kwenye manyo wala automatic. Kwa muda wa sekunde 55 dude likakwenda kama lori la mbao lisilo na dereva kwenye mteremko. We, dude ndo likaanza kulalia ubavu wa kulia hadi kufika nyuzi 34. Hapo kwenye nyuzi sasa, kama ulikimbia hesabu za maumbo utanipa shida kweli kukuelewesha. We jua tu, ndege iliinama kama basi limeingia mtaroni. Ishara za ndege kulalia upande zikaanza kusikika. Kapteni kusikia hivyo akachanganyikiwa na kuanza kuparangana kuirudisha ndege mahali pake hadi kushika visivyoshikika. Hapo nikajiuliza, huyu mshikaji ana paniki nini? Mbona ni vitu vya kawaida? Pale alitakiwa kugonga gia ya kurudisha kushoto, yeye akagonga gia ya kupeleka kulia, ambako ndege ndiko ilikokuwa imelalia na kuilaza zaidi. Yaani alichokifanya kapteni mzoefu ni sawa na kulisukuma basi lililolala mtaroni kuelekea mtaroni ili lizunguke vizuri. Alivyoona ndege inaendelea kulala kwa kasi, akapiga kelele, tunaanguka, tunaanguka. Pilot naye akaitikia, ni kweli tunaanguka, pull right all shoot pilot, akimaanisha rubani aivute ndege upande ilikolalia. Baada ya kujisahihisha left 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 captain, mara puu, ndege la mkopo likala mzinga kwenye mangrove swamps, kilomita 20 tu kutoka Douala Airport. Wote walikufa pale pale, maskini ya Mungu. Unaambiwa waliungua vibaya, ingawa kulikuwa na mvua kali. Ajali hii ikanikumbusha hadithi ya Manyilizu wa Mwanza. Manyilizu alikuwa anabishana na wenzake kwamba anaweza kurusha ndege baada ya kusoma kitabu cha mwongozo wa ndege, yani manyo. Wenzake wakamwambia, kwa nini tuandikie mate wakati wino upo? Wakampa manyo ya namna ya kuirusha ndege. Manyinziru akaingia ndani ya ndege akachezea vibatani kwa kufuata manyo, ndege likaweza kuruka. Alishangilia sana akiwa angani kwa mbwembwe. Ikafika muda sasa wa kutua ili waweze kumkoma.
Akachukua kitabu chake na kufunua ukurasa uliofuata, akakutana na maneno haya: kwa maelezo kuhusu kutua kwa ndege chukua kitabu namba 2. Mwe, kitabu hicho kilibaki chini. Yaliyomkuta Manyilizu wa Mwanza huko mimi sifahamu. Ndege ya Kenya maskini ya Mungu imeshaanguka, watu wamepoteza uhai. Serikali ya Kenya imepoteza ndege ya mkopo kutoka Singapore. Hiyo ndege ilikuwa ni miongoni mwa ndege tatu walizozikopa kutoka huko. Ilikuwa ni miezi mitatu tu tangu ije Kenya ndege hiyo. Hasara. Halafu Singapore miaka 1960 ilikuwa sawa na Kenya kimaendeleo. Lakini cha kushangaza, Kenya imeachwa nyuma kama mkia wa mbuzi, kama ilivyoachwa Tanzania. Sikiliza maoni mtaani sasa kuhusu sababu ya ajali ya ndege. Mmoja alisema nadhani rubani alisinzia au alikuwa amelewa. Kitendo cha kurusha ndege bila ruhusa kutoka kwa mamlaka za anga ni ishara ya kwamba alikuwa amelewa. Wa pili akasema marubani hawakuwa na uzoefu wa kurusha ndege, ndio maana walitegemea ndege ijiendeshe yenyewe. Sasa walivyoona haiwezekani wakapaniki. Mtu wa tatu akasema ilikuwa ni ajali ya kijinga kabisa kutokea kwa sababu ya ujinga wa marubani. Mtu wa nne akasema nashindwa kuelewa inakuwaje mtu mwenye uzoefu wa kurusha ndege masaa 8500 kufanya madudu yote hayo. Mtu wa tano akasema kitendo kilichofanywa na hao marubani kiliniudhi sana. Hawatofautiani na watoto wadogo wanaoiba gari la baba yao na kwenda kugonga ukuta wa nyumba ya jirani na kumtia hasara baba yao. Mtu wa sita akasema inaonekana baada ya kuingia kwenye ndege walisahau taratibu zote za kurusha ndege na kudhani inaweza kujiendesha kama gari la automatiki. Mtu wa saba akasema hawa marubani ni wajinga sana, wamepeleka watu kaburini kabla ya muda wao. Inaonekana hawakuwa na mahusiano mazuri, ndio maana walishindwa kuendesha ndege kwa pamoja. Mtu wa nane alisema mimi nawaombea marehemu wote wapumzike kwa amani, kasoro hayo mazuzu mawili, rubani na msaidizi wake, wasipumzike kwa amani. Mtu wa tisa akasema hizi ndege mie nazifahamu, Boeing 737 huwa ni majeneza yanayotembea angani, huwa sitaki kuyasikia kabisa, hayana mtaalamu, likigoma limegoma tu. Mtu wa 10 akasema habari ya kweli ni kwamba marubani halisi walichinjwa wakati wanaelekea airport na wauaji wawili walijifanya marubani kwa lengo la kuteka ndege, lakini mipango yao ikakwama. Ndio maana hata kuondoka kwa ndege hiyo pale uwanjani hawakufuata utaratibu. Hata hivyo, baada ya miaka mitatu baada ya ajali hiyo kutokea, tarehe 28 Aprili mwaka 2010, mamlaka ya anga nchini Cameroon ilitoa taarifa ya mwisho kuhusu ajali mbaya, ajali ambayo Kenya waliikataa. Pamoja na mambo mengine, taarifa ilirusha lawama kwa marubani kwamba hawakuwa na uzoefu wa kutosha, na wakati rubani mkuu alikuwa na uzoefu wa miaka 20 akirusha ndege na kuvunja rekodi ya kukaa angani masaa 8500. Sasa iweje ndege kutoka Cameroon kuja Kenya safari ya masaa mawili tu iweze kumshinda? Labda kwa msaidizi wake sawa, maana alikuwa ana uzoefu wa mwaka mmoja tu. Alianza kurusha ndege ana umri wa miaka 22. Wakati huo wewe sijui ulikuwa wapi, maskini ya Mungu. Wa Cameroon 37, wa China 5, wa Kenya 9, Mtanzania 1, Wahindi 15 na watu wengine kutoka mataifa mengine. Ukigugo utayaona ndo waliokumbwa na matatizo hayo. Lakini hata hivyo bado na wakubali marubani wa ndege zote duniani, maana ni industry inayohitaji akili iliyotulia kweli. Ukiwa na akili inayohamahama huwezi kurusha ndege. Leo usafiri wa ndege ndo usafiri wenye uhakika kuliko usafiri wowote ule duniani. Imagine Hartsfield Jackson Atlanta International Airport ilivyo bize, yaani kwa siku zinatua hadi ndege 2500, wakati sisi kandege kamoja tu tunachinja hadi kuku kakitua. Ipo siku anga letu litakuwa kama anga la London au Mumbai, bila kusahau Washington. Ubize wa ndege utadhani kunguru, alafu hazigongani angani. Asanteni. Na hiyo ni moja kati ya historia ya kipekee ambayo iliweza kuitikisa uchumi wa Kenya kuhusiana na ile ajali ambayo iliweza kuua watu takribani 100 na ambao ilisadikika kwa uzembe wa marubani. Kulikuwa kuna nadharia mbalimbali juu ya ajali hiyo ambayo iliweza kuua watu wengi sana nchini Kenya. Shukrani sana. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Panapo majaliwa, tutakutana tena. Bye bye.